Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari ule wa 10.
Mstari wa 10 Tunaona mtu mmoja ambaye alipewa hekima kuliko wanadamu wote.
Chikuona mnu monga akapegwa hekima kuliko wanu wose, Tago lyakwe kuchemwa Sulemani.
Jina lake anaitwa Suleiman. Na ukishakuwa na hekima,
Na ulakuwa wina hekima, Utajiri ni bwete.
utajiri ni bure. Huwezi kuwa na hekima usio na utajiri.
Sidacho wina hekima fosu utajiri.
Kwa maana hekima ya Mungu inakupa kujua siri za Mungu.
Soko hekima ya Mulungu,
Hekima ya Mungu inakufanya usipoteze muda.
Hekima ya Mulungu unaweza
Hekima ya Mungu inakufanya ufanye maamuzi ya jinsi ya kumwabudu Mungu.
Hekima ya Mulungu kupela maamuzi namna gani Mulungu.
Hekima ya Mungu inakufanya ujue kusudi la Mungu. Kitabu cha Yeremia
Kitabu cha Yeremia
sura ya 29
sura 29
anasema, nayajua mawazo nayowazia nyinyi,
ikutia humanya mahweso gono mkuhwesesa sio mahweso mabi, ila ni mahweso gono kuwapela nyinyi matumaini Siku zose za mwisho.
sio mawazo ya ubaya, ni mawazo ya neema, kuwapa nyinyi matumaini siku zenu za mwisho. Kwa hekima ya Mungu itakuja karibu yako, itakwambia makusudi ya Mungu juu ya maisha yako ni haya hapa.
Kwa hekima ya Mulungu yokuza behi na gwegwe, makusudi ga Mulungu juu ya maisha Ni gano hano.
Anasema niombe basi.
Ata nomba jelu.
Kwa hiyo utakapoanza kuomba kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 12, utaomba kulingana na kusudi la Mungu.
Kola kwanza lomba. Kolomba kutokana na kusudi la Mulungu.
Hiyo ndio inaitwa hekima, kwa sababu unakuwa umejua Mungu amekusudia nini katika Zuzu, unakuwa umejua Mungu amekusudia nini katika ofisi unaofanya kazi, unajua Mungu amekusudia nini katika biashara unaenda nayo.
Hiyo yo hekima, kwa sababu kwa manyire Mulungu yakusudia chichi katika nzinje, kumanya kwamba Mulungu yakusudia chichi katika ofisi Mulungu yakusudia chichi katika biashara unaenda nayo.
Kwa roho ya hekima inatembea juu ya roho za wanadamu na kukupa maarifa yasiyokuwa ya kawaida.
Kwa numbula ya hekima kujenda chanya wanu kwa maarifa wanasio kwa kawaida.
Ndio maana kitabu cha Danieli sura ya 5 mstari wa 11 tunaona kwamba mfalme akasema, tuna mtu gani mwingine mwenye hekima kama huyu?
Kitabu cha Danieli sura 5 mstari wa 11 kuona kwamba mfalme akasema China mtu gani yunjo nene hekima kutia mtu yuno.
Kwa mtu akiwa na hekima, wanadamu watakuona.
Kwa mtu nene hekima Watu wamuona.
Biblia inasema umemwona mtu mwenye hekima, huyo mtu atakaa na watu wa kawaida, atakaa na wakuu, kwa sababu nafasi yake yeye sio watu wa kawaida.
Biblia utia hai kumuona mtu nene hekima, hiyo mtu sio kana na kawaida, hiyo kala na nua kwa sababu nafasi yako mwenecho Sio wanu wa kawaida kawaida.
Mtumishi wa Mungu Daudi,
Mtumishi wa Mulungu Daudi, Mulungu akamlekea hekima.
Mungu alimwachia hekima. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 14 mstari wa 20 tunamuona mtumishi wa Mungu Daudi ambaye moyo wake umejaa hekima
Kitabu cha Samueli wa Kejete sura ya 14 mstari wa 20 kumuona mtumishi wa Mungu Daudi numbula yako imemilea hekima Kote ya Mulungu.
kama Mungu. Kwa hiyo natamani leo upate hekima ya kujua nini Mungu anawaza kuhusu maisha yako.
Kwa hiyo tamani lulu utuje hekima ya kumanya Chichi no Mulungu ya kuwaza kuhusu maisha yako.
Mungu anawaza nini kuhusu maisha yako?
Chichi no Mulungu ya kuwaza kuhusu maisha yako.
Mungu anawaza nini kuhusu familia yako?
Chichi no Mulungu ya kuwaza kuhusu familia yako.
Hiyo roho ya hekima ikishuka ndani mwako itakusaidia katika mambo mengi.
Hiyo numbula ya hekima unatimia mgati yako yokutaza katika mambo mengi.
Naongea.